Karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea kuna baadhi ya wanawake wana hivi vijimambo. Kusema ukweli na kwa sio vijimambo vizuri na vipendezi. Kuna baadhi ya wanawake utakuta mtu kaolewa, basi tulia kwenye ndoa yako. Hamna. Yaani mtu kaolewa na yule asiolewa, bora hata yule ambaye hajaolewa. Mtu kaolewa ila hatulii, nakwambia. Yaani hatulii. Hasa kusema kweli vile nakopo sio tabia nzuri na vijimambo na kwa vipendezi. Kwanza unakuwa unamdhalilisha hata yule mumeo, eh? Alafu sasa utakuta mtu kama huyu mumeo anampa kila kitu, utakuta kama anataka nini anampa. Ila tu kwa kuwa yeye ndio ruka yake ile ambayo yeye hawezi kukaa na mtu mmoja, basi bado anahangaika hangaika, eh? Ukishaolewa tulia. Na ndio maana muda mwingine watu wengine wanaachwa hivi hivi kutokana nini na vijimambo vyao wao wenyewe. Basi tulia. Uje mtu kama ukishaolewa, kama kuna mambo yako mengine ambayo ulikuwa unafanya nyuma, inatabidi ufanyaje? Uache. Ila hamna. Utakuta mtu kaolewa, kakaa pale na mumewe, yani mumewe akitoka tu kaenda kazini na yeye katoka. Basi utakuta pale nani wale watoto ndio wanajilea wenyewe pale nyumbani. Eh? Hata anapoenda kuchamana hamna, yeye kila siku naenda kwa shoga yangu, naenda kwa siku kwa rafiki yangu gani? Kumbe hamna, naenda kwenye nini? Kwenye mizunguko yake. Jamani, baadhi ya watu tulieni, tulieni kabisa. Eh? Sasa hivi jamani magonjwa mengi. Magonjwa mengi. Sasa vile unapohangaika hangaika, kumbuka pale ulipo una watoto, eh. Kwa vitu vingine jamani, baadhi ya watu muache, sio vijimambo vizuri, mtulie. Na wewe umeshaamua kuolewa, basi fanyaje? Acha mengine yao yote. Kwa sababu sasa hivi ushaolewa, kumbuka wewe ni sasa hivi ni nani? Mke wa mtu. Yaani utakuta mtu yupo ndani na mumewe, utakuta baba anamwambia mumewe, da, na shida yake sasa hivi ndio kila mtu ataka abaya alivaa. Kila siku kila mtu sasa hivi ataka abaya. Mtu anamwambia mume wake, na shida ya abaya, mume wake anamwambia tu hela si mimi hela abaya sina. Au subiri nitakupa hata nivumilie mwezi ujao. Yeye anaona mwezi ujao mbali, akati shoga yake ana abaya. Eh? Wewe kwenye maisha yako usipende kushindana na mtu. Yaani mtu kakinunua kitu fulani na wewe kile kitu ununue. Wewe subiri, ukishapata ile hela utanunua. Ila ukiishi kimashindano maisha haya, utakuwa kila siku wewe umenyoka kama mmoja. Eh? Na utakuwa ufanya hata vitu vya umuhimu. Sababu wewe unaishi kimashindano, mtu akifanya kitu na wewe unataka ufanye. Eh? Utakuta mume anamwambia bwana, mimi sina hela ya abaya. Haya sawa. Tena utakuta mwingine hadi ananuna kabisa. Mume anaondoka, yeye anabaki pale nyumbani. Akishabaki nyumbani, utakuta akipigiwa simu tu na michepuko yake. Njoo basi, mimi na shida ya abaya, sio nini, haya njoo nitakununulia. Mtu anaenda. Yaani anaenda kumsaliti mumewe kisa abaya. Abaya yule shilingi ngapi? Eh? Mpaka unaenda kule unamsaliti mumeo, unaacha pale watoto nyumbani. Yaani wewe kila siku, yaani mtu kama huyu kila siku utakuta anawapa kazi wapangaji wenzake. Niangalizie wanangu hawa, natoka sasa hivi. Narudi muda sio mrefu, eh? Yaani yeye kila siku anaenda kuhangaika hangaika huko nyumba za wageni kila siku, mnatia aibu jamani baadhi ya watu. Eh? Acheni mambo kama hayo. Sio tabia nzuri. Rizika na uchokupo nacho. Eh? Kama mumeo kipato chake kidogo, basi rizika nacho kile anachokupa. Usiforce mumeo kipato chake kidogo, haya anakupa, afu sasa utakuta mumeo unajua sasa kipato chake kidogo, afu anataka vitu ambavyo vikubwa, hata mumeo kile kipato hawezi akaa nacho. Jamani, baadhi ya watu muwe mnalizika. Eh? Muwe mnalizika. Hizo tabia mnavyovifanya kwa sio tabia nzuri na hazipendezi, tena hazipendezi kabisa. Ujue kumbuka unapomwachia yule mjirani mpangaji wako pale, si niangazie wanangu, yule ataangalia tofauti na mtoto wake. Utakuta muda mwingine labda mwingine utakuta anamwachia hadi hela. Hela hii hapa mchana ukipika utakula nao. Haya, watoto wako wenyewe ukianza kuzurura, yeye ndo akiangalia hivi akiangalia hivi amuoni, ndio mwisho wa siku anakula na familia yake, anakaa mpaka unarudi, watoto hawajulikani walipo, hata chamana hamna. Mtu umeolewa ila bado unahangaika hatari. Jamani, baadhi ya watu hebu jiheshimuni kwanza, eh? Mtu kama umeolewa basi tulia. Ila umeolewa nakwambia wewe bado nakwambia kila siku wewe kiguna njia, kila siku. Jamani, baadhi ya watu acheni vijimambo. Tena sio vijimambo vizuri kabisa. Sio vijimambo vizuri. Eh? Yaani utakuta mpaka muda mwingine sasa wale watoto yaani mpaka wanamisi kushinda na mama yao. Mama yao wewe muda wote kiguna njia, muda wote safari. Hata cha maana hamna. Utakuta kuna wapangaji wengine mpaka wanamkatalia, basi leo tumechoka. Hao wanao kila siku tunaangalia wewe tu, kila siku tunaangalia wewe. Uje bwana hata mtu anakuachia watoto wake siku moja moja. Ila yaani huyu mtu akishinda leo tu, kesho kiguna njia.
Akishinda leo, kesho kuna nje mpaka watu wanakuchoka. Balafu sasa basi safari hata ziwe za maana. Ule bado kuna mtu labda anamwachia mtoto mimi nenda hapo msibani, hapo sawa, au nenda nyumbani mara moja kuna shida hii, hapo sawa. Ila hamna, yaani mpaka wale watu sasa wanakujua kabisa kama unaenda sehemu gani, kila siku wakushikilia watoto wako, kila siku wakushikilia watoto wako. Ukiangalia watoto wana mambo mengi, wameenda kucheza huko, wameenda kufanya nini hapo, wamepata la kuwapata. Na mwisho wa siku unaanza kumlalamikia mwenzako kwa uangalie wanangu. Yeye afanye kazi aangalie watoto wako. Yeye mwenyewe pale alipo na watoto wake. Mtu mmoja wewe unamshughulisha, cha maana hakuna. Mtu umeolewa, tulia. Ila mtu umeolewa nakwambia unahangaika, nakwambia mpaka basi. Na ndio kuna baadhi ya watu hawa ambao watu waliolewa ambao hawana wasotulia. Utakuta watu kama hao wanatembea na mashemeji zao. Utakuta mumewe ana rafiki yake labda kidogo ana senti senti. Pale basi akitambulishwa tu, yule mume akinyanyuka tu ashapeana namba. Utakuta anatoka hadi na mashemeji zake. Kusema ukweli jamani, baadhi ya watu mnadhalilisha waume zenu, sio wote. Baadhi ya wasichana ambao hawajielewi, maana hawa hawajielewi, kwa sababu mtu ambaye unajielewa hauwezi kufanya mambo kama haya. Tena unakuta mambo hayapendezi. Utakuta mtu anatembea anakwambia na shemeji yake, anamwambia ni mimi mume wangu nikimwomba si kitu gani anipi, ila wewe unanipa kila kitu. Sasa kumbuka yule mtu wewe anakunani tu anakushika tu akili. Fikiria wewe hata pale alipo mume akija kujua, akija kukuacha, nafikiri atakuoa, hawezi akakuoa. Kwa sababu gani? Mwenyewe anakuja kama tabia zako wenyewe hujatulia, afu wewe mwenyewe ndo atafikiria atakuoa, hawezi akakuoa. Kwa hiyo jamani, baadhi ya wanawake muwe mna misimamo, na kuna tabia zingine ambazo mnazozifanya zinakuwa hazipendezi, tena zipendezi kabisa, mbadilike. Sio vijimambo vizuri mnavyofanya. Mtu ushaamua kuolewa, ushaamua kwenda kuanza maisha, basi kaa chini, tulia, wale watoto wako. Ila hamna. Utakuta nakwambia mtu kaolewa, mumewe nakwambia akishika simu tu hivi nakwambia hataki, yani anakasirika. Hataki. Kwanza ameweka password sehemu zote mpaka sehemu za majina. Kaeka password. Wewe mtu umeolewa, hiyo password hizo zote za nini? Sehemu ya message kaeka password. Sehemu ya nani kule ya majina kaeka password. Yaani kila sehemu kaeka password. Acha jamani, baadhi ya watu. Kama wewe umeamua kuolewa, kwa vitu vingine viache. Viache wachie wengine ambao wasiolewa waendelee. Ila hamna. Umeolewa ila bado uliziki. Sasa kama hivyo basi usingeolewa, ungeendelea tu kufanya maisha yako, ungeendelea kula ujana. Hamna jamani, baadhi ya watu. Utakuta mwanaume mwingine mpaka anakuja anamgundua kabisa mkewe tabia zake. Ndio mwisho wa siku mnakuja na mtu anakupa talaka, mwisho wa siku unaanza kulalamika. Oh, mimi sijui na nuksi gani kila siku naachwa mimi. Kumbe hamna, wewe mwenyewe kutokana nini na vijimambo vyako. Hivyo fikiria mwanaume gani anaweza kuvumilia mtu kama wewe? Ukifikiria mtu kakuoa basi tulia, hamna. Mtu kakuoa mara anakuta message, mara sijui nini, Kusema kweli mtu anakuwa anachoka. Ukiacha unaweza kusema mimi sina nuksi gani, ndoa ya ngapi nimeacha. Alafu sasa vitu vingine mnavyoachika ni wenyewe mnajitakia. Kuna vitu vingine mtu kabisa anajitakia, hata mtu hata kwa disani nimeachika kisa kitu fulani hata umuonee huruma. Vingine mnavitafuta nyinyi wenyewe. Kwa jamani, baadhi ya watu na siku zote hata wewe mwanaume wa nje anakupenda kwa sababu hapo na nini, upo kwa mumeo, kila kitu unapata. Sasa fikiria pale ulipo mumeo kashakufukuza, umerudi kwenu. Nafikiri atakuwa anakutafuta anakuacha. Kwa hiyo baadhi ya watu jamani, muwe mnalizika, muwe mna shukrani. Mumeo kitu umemuomba kwa kwambia ana, basi rizika, elewa leo mumeo nini ana. Ila hamna, wewe unataka mtu ukiomba kitu muda huo upewe, ukiomba kitu muda huo upewe. Kwa kuwa yeye mwenyewe kumbuka, huyo mtu ana familia yake, ana wazazi wake wanamtegemea. Kwa hiyo kuna muda mwingine itabidi tu uelewe. Alafu sasa unakuta muda mwingine mtu kama huyu anaanza kumsaliti mumewe nje, hata kitu cha maana hamna. Yaani hata cha maana kabisa hamna. Utakuta mtu anahangaika anakwambia, muda mwingine mpaka anafumwa na mashemeji zake. Yaani mambo mengine hadi ya aibu. Utakuta shemeji yangu bwana, sina kumwambia rafiki yako sijui nini. Utakuta mwanamume mwingine kule ana kifua, utakuta anafanyaje, anakausha tu aongei kitu. Ila kumbuka siku ya mwezi 40. Kila siku utajificha ficha, ila ipo siku utafanyaje? Utakuja utakamatwa. Ndio utakuja utakapokamatwa sasa ndio utapewa talaka tatu, uondoke, nataka tena nataka kukuona. Ndio mwisho wa siku unarudishwa nyumbani kwenu, ukiangalia umezalisha una watoto karibu ni watatu, Acheni. Na utakuta mwanamke kama huyu kwa mumewe, mumewe ana kila kitu, ana nyumba na nini, hata hajapanga, yaani maisha ile maisha magumu hata hana. Ila tu anahangaika hangaika kwa nje, hata anachohangaikia hakijulikani. Yaani hata ukimuuliza anahangaikia nini hakijulikani kabisa, hata kijulikani.
Mwisho wa siku wewe umejenga na mumeo kila kitu, anakuja kutumia mtu mwingine kabisa. Huyo anakuja mtu katulia, mwanaume ataweza kumwacha, aweza akamwacha. Wewe unabaki kuhangaika hangaika. Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu tulieni. Ukishaolewa tulia. Kwa hiyo kama mwanamke, kuna baadhi ya watu wengine utakikana nakwambia hivi, mimi na bahati ya kuolewa mimi, yani mimi nikiachwa leo tu, kesho nina ndoa mpya. Nikiachwa leo tu, kesho na ndoa mpya. Sasa nyie ishini kwa kukalili hivyo hivyo. Kama kila siku Mungu mjomba wako, kila siku tunafanya kazi ya kuolewa wewe, na kuna watu ambao hata kuolewa hata ndoa moja bado. Sasa kwa baadhi ya watu jamani, acheni hivi vijimambo. Mtu una watoto, tulia chini, lea familia yako. Na utakuta baadhi ya watu wengine ya wanawake kama hawa, mwingine utakuta mama kabisa mtu mzima. Utakuta anakuambia leo ni mama jitu zima kabisa anaondoka. Anakuambia ai mwenzangu nimeshapigwa simu sasa niondoke. Wenyewe anakuambia sio sija nikambutue mtu. Mtu anakuambia ana mumewe, mpaka mtu anajiuliza huyu mumewe vipi? Mbona anafanya hivi mumewe? Kwa baadhi ya watu jamani, acheni hivi vijimambo nakuwa vipendezi na azalisha wame zenu. Inaonekana kama wame zenu hawapeni hela, wame zenu labda hawapeni vitu mnavyovitaka, kumbe hamna. Nyinyi tu kuhangaika kwenu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wao damu zao tu washaanza kuhangaika hangaika, mara leo huyu, mara leo huyu, mara leo huyu. Basi acheni jamani, baadhi ya watu. Ndoa bahati, ukishaipata usiichezee tena, ishikilie mpaka uishikilie tena. Sasa wewe unaipata ndoa unaikea mazoea, sababu mimi nimeolewa sasa hapa nipo na ndoa hii ya tatu, na huyu akiniacha nitapata mwingine. Yaani kuna baadhi ya wanawake wengine ukuta mwingine mpaka anamwambia kabisa mumewe. Ukuta kaka ndani anagombana na mumewe, anamwambia kabisa bwana usinisumbue. Yaani hapa nilipo hata ukiniacha. Yaani ukiniacha leo tu kesho naolewa. Yaani hapo kwa hapo anapomjibu vile, ana uhakika sana ana mabwana zake kwenye simu ambao wanamtia uchizi. Kwa hiyo yeye vile anapomtia uchizi, vile anapompampa vihela, kwa anajua hata huyu akiniacha au ataniona. Sasa haribu ndoa yako utegemee kuolewa na wao mabwana zako wa nje. Itakuja itakuchwea. Mwisho wa siku utakuja ujutie. Tena utakuja ujutie kabisa. Kwa hiyo jamani, baadhi ya kina dada, kina mama, hizi tabia hizi sio tabia nzuri, muache. Tena sio tabia nzuri kabisa. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.